Karibu sana kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Karibu sana Sid Boy.
Oho, inakuwa vipi Mod Tz?
Kama kawaida baba.
Mhm.
Usajili wa Simba mwaka huu ni kimya kimya. Hii dirisha dogo la usajili kwa Simba imekuwa ni kimya kimya.
Kimya kimya. Yaani pale unasikia tu kimelipuka.
Kimelipuka na wanavyosema wanakwambia wanataka waje wafanye kitu kikubwa sana hapo.
Kikubwa mno.
Wale wafanye tukio kubwa sana yani, wanazima yani, wanazima.
Wanasema usajili wanasajili. Lakini huwezi kusikia.
Wanakwambia huwezi kusikia.
Tahadhari yao yani huwezi kusikia.
Tumemwona Luis Miquissone ambaye alikuwa anawaniwa na timu ya wanajangwani Dar es Salaam Young Africa, lakini Dar es Salaam Young Africa wamejitoa.
Dar es Salaam Yanga wajitoa.
Sasa hivi Simba ndio imebaki kuwinda saini ya Luis Miquissone.
Miquissone. Kikweli yule jamaa ni anateleza hata ile mechi ya UD Songo da alichanganya sana vichwa vya wana Simba kiukweli.
Ndio. Wana mambo makubwa sana.
Alifanya mambo makubwa mpaka sasa hivi Simba iko hapa nyumbani kwa sababu yake.
Lakini Simba kama akimsajili mimi naona kama wanamsajili kwa pressure tu, tuseme kama kwa pressure tu labda ya mashabiki, lakini Simba, uhitaji wa Simba pale, wana mahitaji gani pale katika klabu ya Simba yani?
Kwa sasa mimi naona kwenye uhitaji wa Simba ni kwenye nafasi ya kimshambuliaji, striker wa kusimama wa kufunga kabisa.
Ndio. Yaani mfungaji.
Sababu gani ya huyu John Bocco yupo nje sasa hivi ya majeraha na nadhani hajapona, amebaki tu Meddie Kagere.
Ndio.
Meddie Kagere ambayo kuna muda timu fulani zinafanikiwa kumkaba na zikimkaba kuna kwa hakuna plani nyingine tena ya mshambuliaji. Na unaona dogo huyu Miraji bado naye yuko majeraha baada ya kuumia kwa timu ya taifa.
Tumeona hata mechi ya hii ya KMC waliweza kumdhibiti Meddie Kagere. Tumeona wamefanikiwa kwa 100% kabisa.
Na wamefanikiwa, walifanikiwa. Mia
Hadi Meddie Kagere alikuwa anatoka kabisa yani. Yaani anatoka nje anatafuta mpira yani.
nje kabisa kuja kutafuta mipira. Sasa ukikosa watu kama wa hivyo, ukakosa na viungo wabunifu wa kuweza kufunga, basi timu haiwezi kupata matokeo ya ufungaji, labda itazuia tu basi na kupossess mpira, ndio kitu kinachobakia.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo
Kwa hiyo Simba wana mahitaji makubwa ya striker, striker tena kijana, striker tena awe kijana.
wa striker sio midfielder. Kijana kabisa. Na hata ukimwangalia huyu Luis Miquissone ni kijana, ana miaka 24 sasa hivi. Ni kijana. Kwa hiyo lakini eneo analocheza, position anayocheza pale, yani nahisi kwamba mahitaji kabisa makubwa ya Simba sio kabisa yani.
Ye naye ni labda tuseme, lakini ni unajua hiyo ni kama kusema kunafanyaje, unaenda kubadilisha tu zana kwenye vita.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Yule Luis Miquissone na yeye ni kiungo mshambuliaji vile vile, ni sawa tu na kina Kahata, sawa na kina Chama, unaona, sawa na kina nani, kina Shibubu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu nafasi anayocheza na yeye ni ya kiungo mshambuliaji, lakini bado tunataka tutafute nani? Striker mwenyewe, striker wa kufunga, mtu mfungaji.
Ndio.
Kwa hiyo labda akija wamsogeze mbele akae kama nafasi ya Bocco.
Kwa hiyo waje wambadilishe nafasi.
For example basi kama walivyofanya kwa huyu dogo wa Kigana huyu Nicolas yani.
Ndio. Nicolas Gyan hadi kumrudisha namba 2.
Alikumrudisha namba 2. Waje labda kufanya hivyo.
Lakini ile hapo utakuwa unapiga bahati nasibu yani. Bora ulete striker kama striker, jifunge kamchukue Walter Bwalya, we chukua.
Chukua Walter Bwalya, chukua kina Kampamba, chukua kina si nani hao kina Shonga, chukua.
Chukua lete la. Ndio. Lakini na huu usajili wa Tanzania mimi naona kama sio mzuri sana. Yaani kuangalia pressure, labda wenzetu wanamtaka mchezaji fulani na nyie mnataka kumchukua. Huu usajili huu hauko vizuri.
Kuna muda unajua,
Unaweza ukakosea. Kuna muda unaweza ukapatia, lakini kuna muda mwingine unaweza ukakosea yani.
Lakini kwa mimi ninavyoangalia Simba watakuwa kuna kitu wanakifanya kwa sasa.
Ndio.
Unajua hata taarifa zao Simba za upatikanaji wa taarifa kwamba mtu fulani wanamchukua zimekuwa ni tofauti kabisa na mfumo uliotoka.
Ndio. Ndio.
Nadhani baada ya hii kuingia kwenye huu mfumo wa uwekezaji, kuna mambo kabisa yanaenda kidirector, kwamba director fulani anatoa kitu fulani, yani habari inatoa kitu fulani, kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata hizi habari za kumsajili Luis Miquissone inaweza kuwa zimekamilika, lakini kutoka sasa au kujulikana ni mpaka ile chombo kabisa cha kutoa habari kwa Simba Sport Club kithibitisha.
Ndio. Kutoka sasa kujulikana sasa. Mchezaji mwingine tumeona pale wanasema kwamba Simba wamepata saini ya Bakari Mwamnyeto, mchezaji wa Coastal Union. Kwamba Simba wanasema sasa hivi wamepata hiyo saini, ni tetesi za chini chini. Wanasema kwamba wamepata saini kwamba lakini atamaliza msimu huu,
Atamaliza msimu huu.
mwakani kabisa, msimu ukiisha ataingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Ndio. Iko hivyo.
Lakini hii habari haijawa ni proved.
Iko hivyo na itabaki kuwa hivyo. Na kwa sababu Simba wenyewe hawajasema chochote, ila uongozi wa Simba umetoa taarifa kwamba wameshafanyia ripoti ya mwalimu Na watasajili.
Ndio.
Na wamesajili.
Ndio.
Wanasema hivyo, wanathibitisha hivyo.
Lakini bado yani hatujaona kabisa kwamba nani mchezaji gani Tunasikia tetesi kwamba Bakari Mwamnyeto amesaini, lakini haijawa approved hiyo nini hiyo taarifa.
Mchezaji gani? na huyu Kwa na Simba wenyewe
Hata ukiangalia tena nafasi ya beki utasajili tu, unasajili beki, lakini ukiangalia Simba mabeki wapo. Kuna Yusuf Mlipili, kijana wa watu, naona yani wanamsahau sana, au unaonaje?
Sahau sana kijana huyu, mimi namwekea credit kubwa sana kwa sababu alichokifanya na Al Masry bwana ni kitu kikubwa sana, na alikuwa yupo kwenye kiwango bora hadi sasa.
Ndio.
Kijana Yusuf Mlipili. Na ni mzawa, na uzuri zaidi na mzawa.
Na ukiangalia Yusuf Mlipili ukimfananisha labda na Pascal Wawa na ni huyu Tylon, wapo tofauti kabisa.
Tyrone
Unajua Yusuf Mlipili ana kasi. Unajua wale ni wazito yani. Ukimchezesha labda Pascal Wawa na Tylon hapo ukipata labda wakipata iti mpinzani ikipata striker ni msumbufu mwenye speed atawasumbua sana.
Yaani Pascal Wawa na Tyrone wenyewe ni wazuri katika mbele wakiwa na mpira mbele.
Ndio. Ndio.
Wakiwa kwenye control yake.
Control yake
Ni mgumu sana kufanyaje kuweza kumwataki na ukachukua mpira.
Ndio.
Lakini pale unapopata washambuliaji vijana wanaokimbiza amekutoroka, ndio muda sasa unapoona pale sasa watu kama kina Mlipili hawa ndio wanahitajika.
Ndio. Ndio. Wana umuhimu wake.
Wanahitajika. Sasa huyu dogo Yusuf Mlipili ni mtu sana wa kukimbia na mtu sana wa kupiga tackling. Na ni mzuri kwenye kuwa pumzi, yaani tunachozungumzia hapa ni pumzi.
Ndio.
Unapokuwa unafanyaje umepata washambuliaji wasumbufu.
Kwa hiyo hapa mimi naona nafasi ya beki bado.
Nafasi ya beki bado, na kama ameongezwa Mwamnyeto si mbaya. Unajua ni Simba inaenda kuwa timu kubwa.
Kubwa,
ni lazima iwe na vikosi hata vitatu.
Na uwezo wa Mwamnyeto tunauheshimu. Mwamnyeto ana uwezo mkubwa sana. Tumeona hata Taifa Star kaisaidia sana, ana uwezo mkubwa kabisa.
Kabisa, kabisa.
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 Hilo hatupingi.
Bwana, hadi muda mwingine naweza kusema kwamba wewe usikose tu kulike, kucomment na kushare.
subscribe hapo,
Ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Na Mod Tz hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.